Mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza, Bwana waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Amen. Mungu anaweza. So siku leo neno ambalo nataka kuzungumza ni hilo, habari ya kuondolewa aibu. Na Gĩkũyũ nĩ ũhoro wa kwehererio gĩconoko, ti thoni. Ndĩratuĩragia ngona kwĩ ngũrani ya thoni na gĩconoko, kwa sababu tofauti ya mambo haya mawili aibu, okay, Kiswahili ni kama zote ni aibu ama fedheha. Kuna aibu na fedheha, lakini kuna ile aibu ya kwamba kuna mtu ambaye ana aibu naturally, hata hawezi kusimama mbele za watu, ndahota kwaria mbere ya andũ, icio rĩu ciĩtagwo thoni. Ĩtiguo kũrĩ andũ me thoni. No ũhoro wa gĩconoko, gĩconoko nĩ hĩndĩ ĩrĩa unajua sasa labda Kiingereza kinakuanga na definition. Wakati unasema kuhusu shame kwa Kiingereza, is that a painful feeling ya humiliation, ile kusikia kuna mambo ambayo ni ya uchungu ambao umepitishiwa na ya kukufedhehesha. Na unajua gutikoragwo na gĩconoko andũ matarĩ involved. Yani ndio nigetha gĩtĩke gĩconoko andũ no nginya mamenye he kaũndũ gatarĩ kega wagerera. Watu wasipojua, as long as watu hawajafikia kujua, bado haijafikia ile kiwango cha kuitika aibu. Angĩkorwo nowe wiki ũramenya kaũndũ ka mũthemba ũcio ndũ, yes, kuna ile feeling, lakini gĩconoko kĩu gĩtikoragwo gĩkĩrĩ exposed. Na ruo rwa gĩconoko, uchungu wa aibu, uchungu wa shame, ni wakati ambapo watu wamefikia kuelewa hali yako inayokupeleka kwenye ile aibu. Amen. Hiyo ndio uchungu. Na vile tu watu wengi wanaendelea wakijua mateso na maumivu na machungu ambayo unapitia na ile aibu, wakati watu, the more watu wanaendelea kuwa wengi ambao wanajua kile unapitia, noguo ruo rwa gĩconoko rũthiaga rũingĩhĩte. Lakini siku ya leo Mungu anatuzungumzia kuhusu kuondoa hii aibu, na neno hili ni fupi, sitakawia kwa sababu kama vile tumeahidi ni kwamba tunakimbizana na wakati na tunaenda kumaliza kwa wakati ambao unastahili. Kwa hivyo wewe unajua ni, na nimekueleza, wewe unajua ni jambo gani lako ambalo watu wanajua kwamba umepitia hali hii, uchungu huu, watu labda wamekunena kwa sababu ya hilo jambo ambalo umepitishiwa, lakini kuna Mungu ambaye siku ya leo anatukumbuka na anataka nithaithe twehererio gĩconoko na tũkorwo twaithe tũrĩtagwo kanitha karĩa kena harĩa ka mabati, tiga ũrĩa wa ihiga na tiga ũrĩa wa ihiga na tiga ũrĩa mũnene wĩ harĩa wa ihiga, karĩa ke harĩa ka mabati ke handũ nginya kahithĩtwo ona gationekaga mũndũ kwahingwo ngĩti ndũngĩkona. Si ni aibu ya aina yake? Na Mungu anaweza, kwa sababu hii kanisa tunajenga ni mrefu, hata tukifunga geti itakuwa inaonekana huko mbali. Kwa hivyo tunaweza, hiyo pia ni aibu aina yake, na Mungu anaweza kutuondolea aibu. Haleluya! Na atakutumia mimi na wewe kutuondolea aibu, tondu o ta ũrĩa Ngai o ta ũrĩa ruo rwa gĩconoko Rũkaga nĩ tondũ wa andũ kũmenya mũno kĩrĩa ũragerera. Vile vile Mungu hutumia watu kukuondolea aibu. So kuna neno ambalo na ningependa tusome kwa Kiswahili kwa sababu Kikuyu sikupenda tusome Kikuyu andiko hili lina maneno mazito sana, lakini ningependa tusome tu. Kuna watu ambao walipitishiwa aibu, watu wa kuheshimika wakapitishiwa makigererio gĩconoko-inĩ. Na ũthikĩrĩrie mũno tondũ Ngai agĩũka gũtwarĩria, yeye anajua unapitia aibu ya aina gani. Kwa hivyo sio kanisa tu kwa ujumla, wewe mwenyewe binafsi, kama familia, ya, kama jamii, mahali pale ulipo, Mungu anaelewa ni aibu ama fedheha ya aina gani umekuwa ukipitia. Na kwa hivyo ningependa tusomewe kwa Kiswahili, sijui nani kuna Biblia ya Kiswahili, tusomewe katika Samueli wa pili, Second Samuel chapter 10, tusome mstari wa kwanza hadi 5, na tukisomewa kwa either Kiingereza ama Kiswahili. Kama uko na Kikuyu wewe soma tu yako, lakini ningependa tusome ya Kiswahili. Second Samuel chapter 10. Kuna watu hapo waliaibishwa vibaya sana na ni watu wa kuheshimika, lakini baadaye Mungu alikuja akawasaidia tu kama vile na sisi atatusaidia. Why is that? Nilikuwa naongea hivyo ndio tupate Biblia ya Kiswahili. Kuna yote kama Biblia ya Kiswahili? Okay, let me read. Deacon Magi ndonenda guthoma. Kireke thome. Biblia inasema hivi. Second Samuel chapter 10 verse 1 to 5. Ikawa baada ya mfalme wa wana wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi kama baba yake alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari za babaye. Alikuwa amekufiwa na baba yake. So wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia mfalme Hanuni, je, waona ya kwamba Daudi amemheshimu baba yako kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wako kwake ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuangamiza? Basi hebu sikiza sasa mstari wa 4. Basi Hanuni akawatoa hawa watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapomea ndevu zenu ndipo mtarudi. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa, okay, tunaweza kuisha mstari wa 5. Nilitaka tusome hivyo. Tunaona ya kwamba, nikueleze kile kilikuwa kimefanyika. Kuna wakati ambapo mfalme Nahash akawa amekufa, na alikuwa na mtoto ambaye mtoto huyo alikuwa anaitwa Hanuni. So wakati ambapo Nahash alikufa, Hanuni akachukua nafasi ya baba yake, na Daudi akasema, mimi nataka nichukue nafasi niweze kuwatuma watu wangu wa heshima waende wafariji huyu mwenye amekufiwa na baba yake. Kwa hivyo Daudi alikuwa anafanya vizuri alipokuwa akituma hawa wazee, na ni wazee wa kuheshimika, akawatuma kwa Hanuni. Biblia inasema kwamba wakati walifika katika nchi ile ya Waamoni, wazee washauri wa mfalme wa ule Hanuni wakamuuliza, ureciria Daudi atumite andũ aya nĩ tondũ wa gũcakaya gĩkuũ gĩa baba wanyu? Unafikiria ametumana kwa sababu ana heshimu baba yako? Hapana, Daudi atũmanĩte nĩgetha itũũra rĩũke rĩtuĩrio na thutha ũcio macoke moye bũrũri ũyũ kana moye wachukue ile miji. Na kwa hivyo yule mfalme Hanuni akakasirika, akachukua wale wazee wa kuheshimika. Biblia inasema jambo la kwanza alifanya, akawakata ndevu zao nusu. Iti ũru mũno. Na nĩ athuri a gũtĩĩka. Unajua katika Waibrania, kwa Yahudi, ndevu ni aina ya heshima.
Hata wale wazee ambao huwa wanaenda taru huko nĩ tũtũmanaga ũkaigua mũthuri nĩ atũma ũthoni ũguo, athuri arĩa rĩngĩ mena nguĩ na kĩ ũguo. Katika Uyahudi ndevu ni za heshima sana. Sasa tunaona picha za Yesu alikuwa na mandevu, lakini ni picha tu za imagination, ũcio ti Jesu. Na nĩ ũkoraga andũ amwe magĩthiĩ gĩbica-inĩ kĩu kũhoya atĩ Jesu ndako, ũcio nĩ kũhoya mĩhianano, ũcio ti Jesu. Mwathani agocwo. Gĩbica kĩu andũ amwe nĩ mathiaga kũhoya na makauga atĩ hata wengine wanaweka kwa bedroom hiyo picha ati ndio mapepo isikuje. Hiyo ni picha ya mtu tu na ni mchezaji wa sinema. So nilikuwa nataka kuongea kuhusu ndevu. Na ndevu katika Uyahudi ni ishara ya heshima. So walipokamatwa hawa wazee wakanyolewa ndevu zao nusu, na vile vile akaona hiyo aibu haitoshi, akawachukua na nguo zao zikakatwa huku nyuma, akirenga nguo marima na gũkũ thutha, na nĩ athuri a gũtĩĩka mareka ũguo. Mwathani arogocwo. No athoma ngĩthoma alipokata zile nguo, hebu sasa imagine athuri a gũtĩĩka, aruti a wĩra a mũthamaki, nguo ciao irengetwo na gũkũ, ona ta rĩu ũguo ũrona gũkũ andũ arĩa othe a gũtĩĩka, ta ithuothe twĩ haha ũguo, Deacon Mwangi na arĩa angĩ, eh? Ndevu zimenyolewa nusu na nguo zimekatwa huku nyuma zote, alafu makerwo rĩu umagarai na marage na ti tũthuri twarogotwo na hau, ni wazee wa heshima, watu wa kuheshimika, lakini hii ndio aibu ambao walikuwa wanapitishiwa. So wakapitishiwa aibu ambayo ilikuwa kubwa sana, na Biblia inasema ya kwamba Daudi aliposikia habari ya yale mambo amepitishiwa, yeye alitumana akawaambia, tondu nĩ ndaigua gĩconoko kĩrĩa mwagerithirio, ũrĩa mũgwĩka, mũgũikara thĩinĩ wa bũrũri ũcio hau mũrĩ, gatũra kau mũrĩ, mũikare nginya rĩrĩa nderu cianyu ikamera ciganane. Na nĩ ndamũtũmĩra andũ, wakapelekewa mavazi na msaada wa chakula na vitu vingine, wakaambiwa ya kwamba wakae mahali pale hadi wakati ambapo ndevu zao zitamea na sasa waweze kurudi katika mji wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndukarigwo atiriri, andũ aya na tondũ mekwo thoni cia mũthemba ũyũ matiarĩ na ũru, mathiĩte gũtwara ndũmĩrĩri ya macakaya ta ũrĩa tũiguaga nĩ gwakuo kũndũ na tunasafiri kwenda kupeleka faraja. Sasa hao walikuwa wameenda na nia nzuri, lakini yule mfalme alienda kufarijiwa, akashauriwa ushauri mbaya, akawachukua, akanyoa ndevu zao na kuwarauria mavazi na kuambia sasa ondoka mwende. Sasa sijui wewe umepitishiwa aibu ya aina gani, na unaona na kwa nimeeleza kwamba nigetha gĩtĩke gĩconoko no nginya andũ matuĩke involved, mamenye atĩ ng'ania nĩ mũhatĩrĩku kũmenya maũndũ maigana ũna, ng'ania agereire ũũ, ng'ania agereire ũũ. Lakini wakati ambapo watu wamefikia kujua yale mambo ya uchungu ambao umepitia, kuna Mungu pia mbinguni ambaye kama vile Daudi alituma watu na msaada na chakula, hawa wazee wakatulia mahali mpaka wakati ambapo ndevu zao zilimea na wakapelekewa mavazi. Wakati hawakuwa na aibu, sasa wakatokea mbele za watu. Ngai nĩatũmanagĩra mũndũ andũ akũruta gĩconoko-inĩ. Mwathani arokumio. Na hata sasa tulipo mahali hapa, wewe unajua ni aina gani ya aibu. You know the kind of shame that you've undergone. But we have a faithful God who is going to send people to meet you. Kama vile Daudi alituma watu wa kupatana na wale wazee akawaambia, mutikamake, nĩtũmenyete gĩconoko kĩrĩa mwagerithirio, tumejua ile aibu mmepitishiwa, lakini tumekuja na msaada wenu. Mungu wetu ana msaada kwa ajili yangu na yako. Andũ manaconorithio, ona rĩu kũrĩa mũndũ ũraconorithio tondũ kiugo kĩa Ngai ndatũmanaga o ũguo hatarĩ na reason. Amechunguza mioyo yetu, amejua wewe unapitia jambo hili, aibu ya aina hii, na hiyo aibu ambayo umekuwa ukipitia ndio ametumana kwa ajili yake. Mtu atakuja hata, na unajua hizi si ahadi tu bure, sio mimi ninasema haya, lakini ni neno Mungu alininenea ya kwamba anatuma msaada kwa watu wake ili wakaondolewe kwenye aibu.
Gũtikũmakania nĩ gĩconoko kĩa mũthemba ũrĩkũ ũgerithĩirio, kuna Mungu mbinguni. Na siku moja aliona mateso na kilio cha Waisraeli, akaambia Musa, nimeona mateso ya watoto wangu wa Israeli, nami nakutuma, nimekuja na ili niwaokoe na kutuma uende uwasaidie. Kwa hivyo Mungu ameona mateso hayo. Mungu ameona ni umbali gani, tondu gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kiumagaraga ta gĩconoko. Ũngĩka ũndũ mwega ũmũthĩ, ũgũkinya gũkũ mbaũ-inĩ ũthirĩre gũkũ. No ũndũ wa gũgũconorithia nginya kũrĩa andũ matakũĩ, ũthiaga ũkonanĩrĩria ũcio nĩwe ũrera, ũcio nĩwe ũraigua ũhoro wake ũcio. Kama saizi vile our deputy president amefanyiwa, najua kuna watu wana support aende na kuna watu wana support akae, na mimi nilikuwa na support asifanyiwe hiyo aibu. Hiyo ni aibu ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Saizi sasa hata watoto wadogo wenye wako wanajua deputy president anaitwa Gachagua, saizi wanaweza kuambia Gachagua ametolewa kwa kiti. Na mbeleni wakati alileta mchele ya msaada na nini na nini huko, nĩ hĩndĩ ndacemanirie nake no kwa haraka hĩndĩ ĩrĩa kwaurĩte mbura nene, ameleta chakula huko. Gũtirĩ mwana waragia atĩ Gachagua nĩ ararĩ kwa haraka akĩrehe kĩrĩa. No ndikwenda kũingĩra siasa-inĩ ndikerwo atĩ unajua siku hizi Gen Z wanasalimia watu, sitaki kusalimiwa na Gen Z. Bwana asifiwe. So unaweza pitishiwa aibu ya aina fulani, lakini unapopitishiwa katika aibu ya aina yoyote, there is a God in heaven ambaye anaona hiyo uchungu na anatuma mtu akuondolea. Watu pitishia we nĩ ũramenya ona na maũngĩkira ũguo nĩ ũkũririkana na mahana mwathani handũ hau nĩ ndaconorithirio, hapo mahali nilipitishiwa, lakini he is here with your help in Jesus name. Na ũmenye ũngĩgerera kaũndũ ga thoni wĩ wika na andũ angĩ matimenye, gũtikoragwo na ruo rwĩho, hakuna uchungu, lakini wacha sasa watu wajue, na wengine wakijua wanaambiana, huyu akijua, badala hata mwingine ni rafiki yako, badala akuombee rĩu nginya athiaga akagũra nginya agaburiza airtime thimũ ciothe iria raini-inĩ yake akatigĩra andũ akwĩra nĩ mamenya gĩconoko kĩrĩa wagerera. Ũmũthĩ ũyũ tũrokwanĩrĩra kanitha, and God forbid, no mũhiano ndaruta kana wĩigue Pastor Paul ĩ ũrĩa kũngĩgĩthiĩ ũcio kwamba sasa nimeondolewa sasa mimi si mchungaji hapa thaa ici ndĩ pastor ũkona gũtirĩ arĩ kĩmendetie andũ othe manjũĩ thiaga rĩngĩ kĩmendetie andũ no ingĩingatwo ũmũthĩ thiĩ kĩmende nginya kana kanini karĩ nja nĩ pastor ũrĩa araingatirwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu thoni gĩconoko nĩ kiumagarangaga na ũrĩa kĩraumagara noguo ũkoragwo wĩna ruo gĩconoko-inĩ kĩu. Gũtikũmakania ũgerere gĩconoko kĩa mũthemba ũrĩkũ, lakini kuna Mungu mbinguni ameona hiyo aibu na hata nyamaza. Hakuna siku yeye atafikiwa na aibu yako anyamaze, na asiponyamaza, kile anafanya ni kwamba anaamuru msaada kwa sababu yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo vile watu wanakufikiria sivyo Mungu anavyokufikiria, na vile vile tusijiletee fedheha pia kwa kujilinganisha na watu. Labda unaona umesonga. Kuna siku kuna mambo kidogo kidogo watu wanaweza kukudharau sana mpaka wanashindwa, wanakupitisha tu mambo zingine za madharau. Madharau, madharau. Mwathani agocwo. No kwĩna Ngai ũka. Ndamwĩrire he hĩndĩ ĩngĩ ndacukithĩtio, ndĩna briefcase yakwa ya kũhoya, ya kũhunjia. Ngiuma ngwatanĩro njereirwo mũno. Nilikuwa nakuja ushirika, siku nimehamia huku. Nilikuwa nakaa flyover. Sasa nikiwa pale Geshiengo, niko tuna briefcase. Nani kumenyesha, nimenyeshewa. Na nikakuja nikaingia kwa gari. Baadaye conductor akauliza watu, wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Mimi nikamwambia nafika tu hapa flyover. Ndacukithirie ũrĩa tarĩ wona. Na ndaicokire gũikaranga hau ingĩkorwo na ngari. Mwathani agocwo. Na briefcase yakwa na Bible ciakwa na kĩ na thuti yakwa ũrĩa ndagĩtariĩ. Lakini nikashukishwa vibaya sana kwa madharau. No Ngai ithe ndaninire gĩconoko. Arokũninĩra gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikwenda no tondũ ndũkĩhĩngĩkaga. Kuna siku nitumie tu mfano. Kuna siku tulikuwa na harambee hapa na Noa siku hiyo mambo ilikuwa mabaya sana. Deacon Mwangi anakumbuka. So wakati mmoja tukawa na fundraising na Noa nĩakoretwo apurĩnjĩte kĩndũ na hau mbere nĩ tondũ ũrĩa agĩtindĩkĩtwo nĩ gĩthaa ndahotire gwĩka atĩa kũ submit.
Na siku moja hiyo harambee ikapita na hakuwa ametoa yale matoleo. Tukakiwa na kikao kingine cha kupanga jambo lingine, tukaanza kutoa maoni. Wakati Noah alitoa maoni, mzee mmoja akamkemea sana. Kemwera wa kire tondu na mbeca ndũbatiĩ kũrehe point haha tondũ na mbeca iria cia mbere ndũrĩ warehe. Ndũbatiĩ kwaria. Mwathani agocwo. No kire. No kire. Ngai nĩ aninire gĩconoko kana ndarĩ anina? Tondũ nĩ aninaga, na ũcio waninĩire ũcio tũninĩire no agakũninĩra na nĩ egũkũninĩra gĩconoko kĩrĩa ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mwega, anatuahidi jambo ambalo anatimiza. Sasa leo Noah hawezi ambiwa ati usitoe. Ni hata tunamuuliza kwa mkutano, kwa nini umenyamaza sana? Usitoe maoni. Sasa sio kukatazwa, unaulizwa sasa tusilete maoni. Unajua kuna mahali kama kuna mambo mengine unaweza pitia, kuna hali watu wakikuangalia hivi wanakudharau, ona matiendaga ũhoro waku. Hata nyumbani watu wakisikia unatembea, othe makaumagara, unapata hakuna mtu. Kwa sababu ndũrĩ kĩndũ na moĩ rĩngĩ we ona wathi kũmatwarĩra thĩna kana kũmagia kana kũmahoya. Bwana asifiwe. Kuna wakati utafikia na moragia atĩrĩrĩ, ũrauga ũgoka rĩ nĩgetha tũgweterere. Kawana atarĩ we acio atana mwana nĩo uga amen. Kama umedharaulika. Unajua saizi hata mimi my brother is here. Leo nikisema ninaenda nyumbani, hata saizi tunapanga mambo mengine ya Disemba na watu wanauliza mimi nitapatikana wakati gani. Lakini kuna siku wewe ungeulizwa hivyo. Kuna siku nilikuja unajua sasa Gainani na Agesha noko. Kuna siku nilikuwa siko vizuri nikaenda kutafuta kibarua mbali. Na so wakati ambapo mahali nilikuwa kindu kĩrĩa ingĩahotire kũinũka nakĩo no igwa. Thutha wa ihinda we thũkũmĩte na kũu mũno ihinda ndarĩkĩte kũndũ kwa macani ũrathũkũma kĩndũ ũtarona. So mshahara ya mwisho nilikuwa tu inatosha fare na miwa za kutoka huko kwenye nilikuwa. Sasa hizo miwa wakati nilikuja nazo zikapewa punda. Shairo digiri. Yeah? Mbona atia? Si kuna kauchungu hapo wewe? No mothe ingĩtua kũinũka ndingĩinũka na igwa. Ndingĩinũka na igwa. Nĩ kabajeti kega gatangĩheo ndigiri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai acenjia kana wakwa anina gĩconoko, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ akũhumbaga kĩa gũtũma onawe ũriganĩrwo nĩ gĩconoko kĩrĩa watũire ũgereire. Hana atũraga na gĩconoko gĩa gũtũra anyũrũragio nĩ Penina. Aibu ya na uko nini, aibu kwa kwamba kilio chake kikaenea kila mahali. Lakini wacha nikwambie, wakati Mungu alimuelekea kwa jicho la huruma, alikuja akamaliza hiyo uchungu na aibu, na akawa mama wa nabii mkubwa sana katika Israeli, kwa sababu Mungu anamaliza aibu. Amen. Ningependa tusome neno lingine katika Isaia nikimalizia, Isaiah 61 verse 10. Sikiza vile maandiko yanasema hapa. Isaiah 61 verse 10. This is what the Bible says. Tuanze mstari wa 7. Mstari wa 7 inasema kwamba instead of your shame he will or you will receive double portion, and instead of disgrace you will rejoice in your inheritance. And so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. Hebu tusomee kwa lugha ile ya Kiswahili ama Kikuyu. Deacon Mwangi, naona uko na Biblia ya Kiswahili. Ona reke tuthome na cierĩ, tuthome na Gĩthweri na Gĩkũyũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Inasema namna gani?
Nitafurahi sana katika Bwana.
Mstari wa 7.
Mstari.
Wa 7, 61 verse 7. Yes.
Badala ya aibu yenu amenipa mandalifu, na baada ya fedheha atawafurahisha sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maandalifu, furaha yao itakuwa ya milele.
Amen. Aha, he mũndũ wĩna Gĩkũyũ? Inasemaje ya Kikuyu, Deacon Mary? 61 verse 7.
Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, mũkarĩhĩrio maita merĩ,
Tathikĩrĩria, tondũ wa ũrĩa mwana conorithio, ona ũraconorithio ihinda-inĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩconoko gĩkwehera, the joy that you will receive will be double portion. It will be big enough to cover the amount of shame you had undergone. Aha.
ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩmũgakenera igai rĩanyu.
Yes.
Tondũ ũcio, rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao-rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene.
Amen. Hallelujah. Ũcio werwo ũguo rĩ, niwe. Hilo neno ni lako. Ni ahadi yangu na yako. He hĩndĩ my wife tũtaikarĩte mũno gũkũ, ona inyuĩ nĩ mũĩ tondũ nĩ mwaiguire. Na mtu mmoja akazungumza akasema ya kwamba ona my wife ndakoragwo nguo cia magarũrĩra. Na nĩ washirika ndikaciaragio cai wa ngwatanĩro ũkĩnyuo. Tondũ ngwĩciria watu wakisengenyana, anafikiri chai huwa inatumika ni kama ya gũikũrũkia ciugo cia njuko. Na akaelezwa ndakoragwo nguo cia magarũrĩra. Na ona hiyo ni miaka 8 inakwisha na mũtirĩ mwaigua ngiuga ũguo ũmũthĩ tigo ndagweta. Bwana Yesu asifiwe. Tondu haujui hata ambao labda walisema wakati huo, haujui tulikuwa tunapitia nini wakati huo, lakini kuna Mungu ambaye aliona aibu yetu na siku ya leo ameweza kuondoa. Nakumbuka wakati ambapo hii Mai Mahiu, see, I'm not praising myself, lakini wakati ambapo Mai Mahiu kulitokea na ile mambo ya flood ikabeba watu, wakati ambapo tulipeleka ile misaada, tulipeleka nguo zaidi ya gunia 2 kutoka kwetu nyumbani. O ithuĩ tũtarĩ na cia magarũrĩra, tondũ Ngai oka nĩ arehaga double portion, agatũma wone to cia magarũrĩra no wone nginya gĩa kũheana. Haijalishi watu wamesema nini kukuhusu, haijalishi watu wamesema nini kuhusu familia yako, haijalishi wamesema nini kukuhusu kwa jambo lolote lile, lakini hiyo aibu ambayo watu wamekupitishia katika hiyo, there is a God in heaven who knows how to wipe away that shame, na utaweza kupatana nayo mara tena. Wale wazee tumesoma walifika wakaondolewa aibu yao. Hapa maandiko yanatuambia kwamba badala ya aibu tutavikwa vazi lile ambazo ukisoma verse 10 inasema kwamba ameniondolea vazi la aibu na amenivika vazi la utakatifu na la wokovu, ambalo katika hilo nitaendelea kung'aa. Mwathani arogocwo. Kwĩna andũ manakũnyarara makarigwo we ũngĩteithia mũndũ naki. Unajua hata kuna siku wakati ambapo watu wamefikia kukudharau ni season ya aibu. Unaweza kuwa hata labda mko mahali kane group kana niko, hata unajaribu kung'ang'ana kuinua mkono kutoa maoni. Wewe unaona hapo tiga ng'ang'ania, ngoja. Kwa sababu ni season yako ya kupitia jambo hilo. No hĩndĩ ĩrĩa yakire andũ mauga kaĩ tano kwa na idea ciaku hĩndĩ ĩyo nĩcio irĩaga. Kwĩ Ngai eragĩria andũ gĩconoko. Ĩ nĩ mũranjigua? Kwĩ Ngai matu-inĩ, kuna Mungu mbinguni ambaye hukuja na anaondolea watu aibu. Ameondolea wengi ambao tumeshuhudia wakiaibishwa, na wakati ambapo anakuja na kuondoa ile aibu, analipa na furaha maradufu. May God take away your shame in Jesus name. Unajua hata kuna siku wazazi wengine walikuwa na shida sana, maana wanafunzi wakiitwa shule, mtoto wako ndio anasomwa tu, anasomwa tu huko mwisho, majina watoto wanapangwa number 1 2 3 position. Sasa wewe wako uko nyuma, siku zote ukienda, siku zote ukienda, siku zote ukienda, wakuno uthomagwo na hau thutha. Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba I will make you head and not the tail.
Kwa hivyo ana uwezo wa kutoa huyo mtoto huko nyuma. Unajua hata wakati ambapo unajua unaenda shuleni na kuna aibu fulani, na siku hizi wale kuna wanafunzi wamekuwa tukienda labda mkutano, wanafunzi wanasoma, unasikia wanaulizwa, wapi mzazi wa huyo mtoto? Rĩu mwana waku arũgama na arũgame. Hata kama ako last, akisimama na usimame kwa mkono namba last. Ni furaha ama ni aibu? The only person that can take away that shame ni Mwenyezi Mungu. Na ni akweheria hizo aibu, gĩconoko kĩa mĩthemba yothe kĩrĩa andũ makoretwo magereirie, nĩ gũtwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sikiliza hii Zaburi ya Daudi verse 20, chapter 25. Media nitaleta tu recaps kidogo alafu tutakuwa tunamaliza, maana leo sikuwa nataka kukawia sana. Chapter 25, Psalms 25 verse 1 to 3. Daudi anaongea anasema ya kwamba in you Lord my God I put my trust. I trust in you. Do not let me be put to shame, nor let my enemies triumph over me. No one who hopes in you will ever be put to shame, but shame will come on those who are treacherous without cause. Ya kwamba Mungu usikubali, ndugetikire ngerere gĩconoko, ndugetikire, usikubali nipitie katika aibu hii na aina nyingi za aibu ambazo watu wanapitishiwa. Kuna mtu hapa labda watu wakianza wakitaka kupeana example of a bad family atatumia wewe. Yaani ukitaka kujua familia ile mbaya, mũciĩ ũrĩa mũru mũno, labda watapatiana example na wewe. Wakitaka kupatiana mtu ambaye maisha tamu yo ngũhũthĩrĩte harĩa mũndũ ũhũrĩtwo nĩ ithaa biũ, mekũhũthĩra we. Example, I'm just giving an example. Wakitaka kuona yule mtu ambaye ũnyararĩkĩte mũno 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 mũno, watatumia wewe. Kuna siku nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni ya majani chai. Sasa mimi nilikuwa mgeni mgeni huko. Na kuna watu wamekaa kwa majani chai wanajua how to pluck those tea leaves. Una pluck mbili na hii nyingine inakaa kama shindano. So na alafu zinahesabiwa na kilo. So mshahara yako itakuwa determined na maybe the whole of that month umechuna majani kilo ngapi. Sasa mimi nilikuwa ninaenda na sijui naenda unapata kwamba nimejaza kikapu nimepeleka. Nachaguliwa inachaguliwa kero maya makure maya natogitire tugethura matingiagera ita thiĩ ũtue mangĩ. Sasa na unapata sasa labda siku hiyo ile majani chai nimepimiwa tu labda kilo 7 8 na macani ndio marehagwo ciringi 5 kilo. Sasa kwa siku kama ni kilo 7 ndathũkũma mbeca cigana mũthenya? 7 times 5. Sasa no Ngai nĩaninaga gĩconoko, reke ndigane na ndeto icio macani-inĩ tondũ nĩ cirenda kũndirikania na ndikwenda kũrĩrĩra haha. Wakati ambapo Mungu anakuondoa akakũringia mũrĩmo ũyũ ũngĩ kuma gĩconoko-inĩ agakũrũngia the other side, unapoanza kukumbuka. Kwa mfano saizi nitumie tu the same example nipeana kuhusu Noah. Leo hiyo akipitia akikumbuka mahali alikuwa anapitia, anapitishiwa, mũndũ no arĩre mũno, mũndũ no arĩre. Yeah. Na mambo mengi hata mimi nimekuwa sometimes nakaa nakumbuka mahali ambapo Mungu amesababisha tupitie. Siku moja nilikuwa nachoma makaa. Nikachoma makaa. Nikakuja kama leo nikaangalia nikasema sasa kesho tunaenda sasa hapa ni pesa. Asubuhi tukienda hakuna hata moja, marutire ũtukũ mothe na mathi. Na nĩ ithuke ndamunyĩte. Tukamunya ithuke, tukamunya ithuke hakuhĩ ta mweri mũgima ũkaumbĩka kĩrĩma kĩa makara. Sasa no kwĩ Ngai ũninaga gĩconoko, arokũninĩra gĩconoko. Bwana asifiwe. Nilionyesha, tulitembea na deacons pande hizi za Ngesha huko ndani mahali kunaitwa Nyathono huko somewhere there. Kuna mahali nilikuwa nimeandika, hata mimi nimewahi kuwapatia hiyo habari. Kũrĩa ndandĩkĩte ũhoro wa kumĩria matharũ. Matuo kũrĩa karũĩ-inĩ, rĩu niĩ nĩ kumĩria kũrĩa bara nĩgetha itachukuliwa huko na gari kwa sababu sasa mimi kazi yangu ni kuchuna. Siku moja nikiwa pale nikawekelewa gunia ya kwanza, nikapambana tu nikatoka. Kamucigo ka matharũ gakindĩre wega kĩhana ũũ rĩ, gakindĩre wega. Kumĩria handũ hahana ũguo ndũgecirie nĩ itherũ. So nikapeleka ya kwanza. Niliporudi ya pili nikang'eng'ana nikang'eng'ana nikang'eng'ana, kufika katikati nikasikia nimeshindwa na nikaanguka. Nilipoanguka nikatulia hapo kidogo, ndokĩra kũu ndiacokire rĩngĩ na hau ndagĩtigire hau kĩtharũ kĩu ndatigire hau ngĩthiĩ na ngĩthiĩ na ngĩthiĩ na ndiacokire hau hĩndĩ ĩngĩ. Yarĩ season ya gĩconoko, lakini kuna Mungu ambaye siku ya leo nĩandeithĩtie ndiraumĩria gĩtharũ. Ndauma hau wĩra wa gĩtharũ ndathire kũhoya wĩra wa ngĩthiĩ handũ ngĩcemania na mũtumia ũguo rĩu nĩ mũthenya ũngĩ ũngĩethanga wĩra akĩnjĩra nĩarenda gũtũgũtĩrwo thara. Nikaenda sasa hiyo ni ngesha. Nikamwambia anipatie hiyo kazi. Kaenda tukalipishana naye akaniambia, no rĩu ndĩ mũharu nginya kĩa kũrĩa nĩ thĩna rĩu. Mpaka sasa chakula ni shida. So you are desperate for life. Akaniambia sasa unilipishe. Mimi nikaangalia nikasema, na kuna mtu mwingine alikuwa amekuja amelipisha pesa iko juu kidogo. Sasa mimi nikasema nilipishe kiwango ya chini ndio hii kazi isinipotee. Nikalipisha hiyo kazi shilingi 250. Kumbe hii thara naona he thara mũmũ biũ ũkorereire ũhana pito. Na gĩbanga kĩrĩa ndĩratua nakĩo nĩ gĩturu. Niĩ ngĩtua ngĩtema thara, ngĩhũra thara na ndĩhire 250. Nikakata thara. Kufikia masaa ya saa 6 hivi guoko kũraita thakame ũguo nĩ kũroruhire gwĩka atĩa. Thara ũyũ ndĩhĩrie 250 ndikinyĩte ona quarter ya harĩa tũkũrĩkanĩire na mwene. Ndarora kũrĩa ndigĩtie, ndarora harĩa nduĩte. Sasa alipokuja jioni kaangalia, akanihurumia, akaniambia kinya thara ũcio hau ũtuĩte, na akĩrĩha shilingi 300. The following day ikakuja kukatwa na watu wengine wale wanaelewa. Yale season ya gĩconoko, lakini Mungu hufikisha hizo seasons mwisho. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o ta ũrĩa Ngai witũ atũũraga muoyo, arokwehereria gĩconoko, arokwehereria gĩconoko kĩa mũciĩ, gĩaku binafsi, kĩa wĩra-inĩ, mahali popote ambapo umepitia aibu na fedheha ya aina fulani, Mungu wa ajabu akuondolee. Kama vile Daudi alitumia wale wazee watu wa kuwapelekea nguo na chakula, na wakaambiwa mkae hapo mpaka aibu yenu ikwishe ndio mkuje kijijini. Ngai arogũtũmĩra andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Simame kwa miguu yetu, maana kuna Mungu ambaye wewe unajua ni aibu gani umepitia. Unajua ni aibu gani umepitia. Ambia tu Mungu kwa dakika moja. Ndio unamenya this kind of shame that I've undergone. Nataka Bwana uniondolee hii aibu katika jina la Yesu. Watu wamekucheka, hata nawe mwenyewe unajihurumia tu. Ukikaa chini unajihurumia. Lakini sasa si wakati wa kujihurumia, maana Mungu amekuja ili akaweza kuondoa hii aibu kwako katika jina la Yesu. He is taking away the shame. He is taking away the pain. It doesn't matter for how long you've been in that shame. Lakini siku ya leo anaondoa hiyo fedheha, anaondoa hiyo aibu katika jina la Yesu. Gĩconoko gĩa kwaga Mwathani na kinyagia mũthia, gĩconoko gĩa kũhinyĩrĩrĩka atĩ andũ ona menda kwĩranĩra mũndũ ũrĩa mũtiganĩrie mũno nowe meranĩire we, menda kwĩranĩra mũndũ ũrĩa toguo twĩragwo ndũrĩ wa magarũrĩra. Ngai nĩ aheanaga cia magarũrĩra na agatũma ũgĩe na cia kũheana. Kũrĩa kwĩragwo atĩ ng'ania nĩkuo mararagĩra no mateithirio nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Kwĩ Ngai ũtũmaga ũrĩe na ũhũne na ũtigie na ũgĩe na gĩa kũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio Ngai ũninanagĩra gĩconoko arokũninĩra. Ũcio Ngai ũninanagĩra gĩconoko arokũninĩra.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rĩu rĩngĩ no meranĩte, eterera wone, tondũ akinyaga hana no maumĩrĩra no marĩa. Eterera wone agĩconoka rĩngĩ, eterera wone agĩbĩiri rĩngĩ. No nĩ mwegweterera na nĩ mekũmaka, because the Bible says, tumesoma, "Do not let my enemy be joyful because of my shame." Ha, sitaaibika tena. Kuna Mungu ambaye harĩa aconokagĩra akũigaga handũ igũrũ rĩrĩa arĩkũruta gĩconoko-inĩ, andũ othe mamenye nĩ akũrutĩte gĩconoko-inĩ. Arokũruta gĩconoko-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwana ũcio ũtũmĩte ũtũũre ũconokete, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani arokwehereria gĩconoko kĩu. Mwana ũcio ũtanyitaga kĩndũ, mwana ũcio ũtũire kũnyariraga, mwana ũcio hana ũrĩa atariĩ, Ngai aromweheria gĩconoko kĩu. Ngai aromwehereria gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, na yeye pekee ndiye anaweza kukuondolea aibu katika jina la Yesu. We ũtoragio na nĩ atĩa ndũgeithagio nĩ andũ, tondũ monaga ta makũgeithia no anjire kũmahoya. Nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo gũtindĩkĩte andũ nĩ marĩũragia kana nyina ng'ania nĩ mwĩre. Yes, tondũ Ngai anina gĩconoko nĩ anina. In the name of Jesus. Bwana amalize aibu zetu. Bwana amalize aibu zetu. Oh, tumeaibishwa kwa muda, lakini Bwana anajua kumaliza aibu zetu. Arotuninĩra gĩconoko, arotuninĩra gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ wanyu noguo wĩragwo, andũ matihotaga gwĩka ũna, andũ matikinyaga hana, andũ matihotaga gũthoma, andũ matiandĩkagwo mawĩra gũkũ mũciĩ ũyũ, nginya nĩ ta wa kĩrumi. Andũ makũrora makona kwanyu nĩ ta wa kĩrumi. Ĩ nĩ gĩconoko kĩa mũthemba, no Ngai nĩ akinyagia mũthia. Bwana atuondolee hizo aibu, Bwana atuondolee kila fedheha ambayo adui ametuletea. Nafasi ya watu kuondolewa kwa aibu ni siku ya leo kupitia neno la Mungu. The word of God has power to redeem you. For wherever the presence of God is, there is liberation, there is liberation, there is liberation. May God liberate you from that shame. We have a powerful God. We have a powerful God. Andũ nĩ maugĩte ũguo maugaga igũrũ rĩkwĩgiĩ. Andũ nĩ magũconorithĩtie na makĩenda ũconoke ona makĩria, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgwĩcirĩtie, nĩ kũrĩ na Ngai ũgũbangĩire mũbango mwega wa kweheria gĩconoko kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mena cio nĩ Ngai ũmaheaga. Koguo ĩkorwo ũconorithĩtio nĩ kwaga, Jehova nĩ agwĩcirĩtie gũkũhe onawe ũtaranagĩrio na andũ arĩa mangĩteithia andũ. Ũkorogĩa na ũmwe Mwathani akwambararia ũrĩa ũrahoya hoyaga acoke kwaga kũhoya no atuĩke nĩwe mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe managa magĩkũrutĩra wĩira, no mũthenya ũmũthĩ nĩ aheani, tondũ Mwathani nĩaninaga gĩconoko. Mwathani tũninĩre gĩconoko twakũhoya. Tumalizie aibu Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We give you glory, our Father. Asante Bwana, unapoendelea Bwana kuwahamisha watu wako kutoka kwa aibu. You are taking away the shame and the pain. Make us just like you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Just like you. Just like you. Taking away the shame. Made me just like you. Oh, just like you. Just like you. Taking away.
Aibu hizo na anatufanya kama yeye, anatuweka mahali pa kuheshimika na mahali pa kusahau na aibu na fedheha zetu, katika jina la Yesu. Mungu atuondoe kwenye aibu hizo ambazo tumepitia kwa mwaka na miaka na miezi, asababisha ya kwamba ukae mahali ambapo ni pa furaha. Ameahidi kwa neno hilo ambalo tumesoma ya kwamba akishaondoa fedheha ataleta heshima maradufu, ataleta heshima mara mbili, ataondoa hiyo uchungu na kupatia furaha mara mbili. Let that be your portion in the name of Jesus. May that be your portion in Jesus' name. May he take away the shame. May he take away the pain and make you just like him in the name of Jesus. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu amani abariki sana.